Yes, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV? Karibu tuzungumze mengi ya kimichezo. Asante kwa kuichagua M15 TV nambari 15 ya bahati. Asante kwa kutuchagua sisi. Langu jina ni Jonas Jones JR, nyuma ya kamera yuko Fabiano JR, jitu jeusi, jitu linene. Unaweza kumfollow Instagram. Lakini M15 TV tunapatikana kama M15 TV Instagram, Facebook pamoja na Twitter na mitandao mingine ya kijamii. Lakini kubwa zaidi tunakuja na bab kubwa. Stay tuned kwa ajili ya hiyo bab kubwa. Ni tuko na Dosa Traore mwenye Yanga yake bwana. Dosa, vipi?
Safi, kwema.
Hii habari gani kwema?
Hakuna habari yoyote.
Na unaangalia Yanga ameposti nini? Mabingwa.
Naangalia namna tunavyoendelea kusherehekea ubingwa.
Sawa sawa. Bwana Dosa, moja kati ya vitu vikubwa ambavyo Young Africans walivifanya kwenye paredi yao mara baada ya kufika pale Msimbazi, tuliona Ally Kamwe kuna vitu walivifanya, akachukua kombe ambalo design akawa anaonyesha mashabiki wa Simba ambao wako pale. Lakini mbali na hapo wakapiga ngoma ile ya Simba, ngoma ambayo waliitambulisha kama ni ngoma ya msimu ile, sio leo toka zamani, wa vikombe vingi mnyama. Wao ndo wakanaonyesha vikombe vile. Ile tukio lilionaje?
Kwangu mimi nilichukulia poa tu.
Fresh kabisa.
Safi kabisa.
Na ukalizika nalo.
Alikuwa na shida. Ni tamaduni zetu za utani wa jadi.
Yeah, sure.
Tunafahamu kwamba ni jambo ambalo Simba limewaumiza sana.
Wachome.
Sana sana. Lakini no way. Maisha lazima yaende. Hata wewe hata ukisimama. Lakini maisha lazima afanyaje?
Lazima yaendelee.
Yaende. Kwa hiyo ile ni ubunifu katika idara ya habari, na ndio maana always huwa nikizungumza na vyombo vya habari basi lazima nimpongeze sana afisa habari wa klabu ya Yanga.
Sasa.
Ingawa kuna nyakati watu hawanielewi namna ninavyopita naye tofauti. Unajua kwenye maisha ukipata watu wote wanakusifia au wana malengo na wewe.
Kipata?
Watu wote wanaokusifia kwamba wewe huna baya, wewe una shida yao, hawakutaki kifa uozi au ni wapambe tu.
Ukifa uozi. Sasa.
Lakini mtu mwenye kumjenga mtu ni yule ambaye pale akikosea anamwambia amekosea.
Kweli. Sahihi.
Na ndio maana niliwahi kuja kumwambia afisa habari, wewe sio kutoka hadharani kusema Simba anapendelewa.
Habari. Sasa.
Zungumza kauli hii kwa manufaa ya mpira mzima wa Tanzania.
Sasa.
Tunafahamu tulikuwa tupo kwenye changamoto kubwa kuchukua ubingwa. Lakini alhamdulillah viongozi, wachezaji, idara mbalimbali, mashabiki pia wamepambana mpaka leo tumefika hapa tulipo.
Sasa.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini kwenye lile zaidi ilikuwa tu kwenye utani wa jadi. Halikuwa na baya hususan kwa upande wetu. Ila naamini Simba wameumia na wamekunja kwenye jambo lile.
Sasa. Bwana Dosa, moja kati ya vitu ambavyo vinawatia watu maswali mengi ni kuhusiana na kile ambacho walikifanya Young Africans kumkaribisha Mchome Mapovu kwenye tukio lao na kuungana na mashabiki na kuungana na wachezaji kuonyesha ile sherehe ya makombe wakiwa wananyanyua makombe. Ndio shabiki pekee naweza nikasema ambaye alipewa hiyo heshima. Mashabiki wa Yanga mkawekwa pembeni, nafasi kapewa Mchome Mapovu ambaye ni shabiki wa Simba. Watu wanalalamika kwamba imekuwaje
Sasa hapo nataka kusemaje kwamba kwa upande wa Simba au kwa upande wa Yanga tujapewa nafasi.
nyinyi watu wa Yanga mjapewa nafasi.
Mashabiki wa Yanga tupo zaidi ya milioni 2 kwenye mitandao tu ya kijamii. Lakini all the way tupo mashabiki wengi sana duniani.
Sawa.
Hata pale ukianzia kuiangalia parade kuanzia uwanja ndege mpaka kufika Jangwani tulikuwa tuko wengi sana.
Sawa, kweli.
Lakini why hakuna shabiki wa Yanga ambaye ameshika kombe? Swali lako liko hapo.
Yeah. Kwa nini kwenye sherehe nzima?
Kwa nini shabiki wa Simba amebeba kombe? Si ndio?
Ndio.
Mimi nafikiri tuliamua kumtumia Mchome kuendelea kuwazia Simba. Tuliamua kumtumia Mchome kuitengeneza brand ya Mchome.
Yaani Yanga wameamua kumpushi Mchome.
Ndio, kwa sababu mitandao ya kijamii ilimripoti mshikaji na ikamfanya kuwa mkubwa.
Akatoa kina Dosa, nyie mpo wenye Yanga yenu.
Tupo Unataka shida yako wewe, unataka kuuliza kwa nini wewe hujabeba kombe.
Mkawekwa pembeni. Mimi swali langu ni kwamba watu wengi sisi ni wauza maneno na tunauza maneno kupitia maneno ya watu. Ukipita kwenye mitandao, hata kwenye upande wa comment kwenye posti za Yanga, na watu wengi ambao waliripoti ile tukio la Mchome, watu wanajiuliza kwa nini Mchome na si shabiki wa Yanga mwingine?
Ndio maana nikasema walichoamua kufanya Young Africans ni kuendelea kukitia kidonda chuvi cha Simba. Walichokifanya Yanga ni kuhakikisha Simba inaendelea kuumia zaidi, kwa sababu huwezi kwenda kumchukua shabiki wa Simba ukampiga, wala kiongozi wa Simba ukampiga. Lazima ufanye action ambazo yeye mwenyewe akiziona ataumia. Mfano, kwenda kumchukua shabiki wa Simba akiwa amevaa jezi ya Simba kwenda kumbebesha lile kombe.
Wewe unaona ni sawa kwa kitu ambacho walikifanya Young Africans?
Kiusalama haikuwa sawa.
Kiusalama haikuwa sawa.
Haikuwa sawa kwa sababu football ni mchezo unaotengenezwa na hisia. Football ni mchezo unaotengenezwa na nini? Na hisia. Hisia zinatofautiana. Mashabiki wa Yanga tulikuwa na hisia nzuri siku ile. Lakini vipi kuhusu mashabiki wa Simba na hisia zao? For sure kabisa, hisia za mashabiki wa Simba waliumia tangu Yanga wamekaa pale Msimbazi kufanya ile tukio. Lakini wamekuja kuwaumiza tena kwenda kumbebesha shabiki wa Simba kombe.
Na akawa anayabeba, anawaonyesha mashabiki wa Simba.
Na kama ungeangalia vizuri ile tukio, kama nilikuwa karibu pale,
Mimi mwenyewe nilikuwa karibu zaidi.
kuna nyakati mkurugenzi wa idara ya habari alikwenda kumvua jezi Mchome.
Sahihi.
Kwa nini alimvua Mchome? Kwa sababu aliamini hiki kinachoendelea ni hatari kwa Mchome.
Lakini walimwacha kina jezi yake.
Jezi ilivuliwa na ikatupwa, kama uangalie vizuri. Ilivuliwa na ikatupwa ile jezi.
Sasa baada ya kushuka kwenye gari,
Sio, unaelewa vizuri?
kwa sababu jezi alifika nayo mpaka gari ilipoishia pale Jangwani.
Nazungumzia hapo Jangwani.
Kama Jangwani sawa.
Walimvua jezi kwa sababu za kiusalama.
Sasa wanahatarisha maisha yake Mchome.
Hatua mbaya ile. Lakini this is football. Football inahitaji sana utani. Yaani kama una utani, kama ni mtu wa hasira, football haikufai.
Wezi.
Na ndio maana angalia wazungumzaji wote, nenda kasome comment zao. Kama ingekuwa ni watu kwenye kuwasi, ingekuwa wanatukana watu na wao kila siku. Ukimsikiza yule akizungumza akasome comment anatukana matusi ya mama zake. Ukimsikia Dosa anazungumza anaenda kutukana matusi ya mama zake.
Kano watu wanakupa.
Lakini kwa sababu tuko under pressure, tuna calm down tu.
Tulia, mnajua mnachokifanya.
Sio unaona vizuri? Tunakaa kimya.
Kuelewa zote.
Kwa hiyo of course ni tukio ambalo lilimtangaza sana Mchome. Najua before alikuwa ni mtu ambaye ameshakuwa upgrade kabisa. Lakini lile pia limeenda kumpush kwamba huyu ni Mchome.
Ameenda juu zaidi. Sasa
Na kama unavyomjua Mchome mwenye mambo yake, amebeba kombe kwa niaba.
hana dogo.
Kwa hiyo mimi nimpongeze kwa namna moja ama nyingine, moja kwa kuwa ni mtu maalum kwenda kubeba lile kombe. Whatever, angekuwa ni wa Yanga, angekuwa ni wa Simba. Sababu hata wa Yanga wenyewe pia kuna watu wamekosa fursa kwenda kulibeba lile kombe na kuligusa wameshindwa.
Gusa pia. Na Godi sijaona. Ndugu zako kina Godi Yanga,
Kina Kizinga
kina Kizinga, kina Nasoro
ile Nasoro anambia mimi sio Yanga, mbona ile kombe hajashika?
kapewa Mchome.
Na ndio maana kila siku Jonas nakwambia
Ndio.
Yanga unajulikana.
Unamaanisha nini Mchome? Mchome Yanga?
Sikiliza vizuri. Yaani Yanga wanajulikana.
Dosa.
Yanga tunajuana. Unaweza kaa wewe mimi unioni kwenye matukio. Lakini nakwambia moja ya shabiki ambaye yuko favorite kabisa na viongozi wa Yanga ni Dosa. Chukua hii.
Sasa viongozi wanakukubali, wanakupenda.
Vibaya mno. Vibaya mno.
Watu tu ndo wanaita nongwa.
Sasa watu kina nani?
Nataka kusema Nasoro. Kizinga.
Sasa mtu anakuchukia anakaa Mbagala. Mtu anakukubali anakaa Masaki.
Mbingu
Anakaa United States of America. Sasa una
tofauti. Mbingu na ardhi.
hey.
Kwa hiyo kunaambia Kwani Nasoro huko Mbagala amekosea?
Sizungumzii Nasoro, nazungumzia mtu alokaa Mbagala.
Kizinga kukaa Mbagala amekosea?
Washikaji zangu hao. Nasoro akamwambia, mimi angamia Nasoro wewe.
Wanao sana.
Wewe inawezekana tu Yanga kuipenda lakini sio Yanga yenyewe.
Yanga mwenyewe.
Brother. Unajua mmoja shabiki wakati msimu unaendelea alipaza sauti kubwa sana kuhusiana na Dosa na Nasoro.
Nasoro
Alitumia energy ya kutosha vibaya mno.
haikucharua sana.
Lakini Nasoro amechelewa kuja kwenye game. Unaona vizuri? Nasoro amekuja kwenye game amenikuta mimi nimesha upgrade huko.
Wewe ushaenda mbele.
Yaani mimi nishatoka kwenye masuala ya majibizano.
Ushabadilisha upepo.
Vibaya mno. Brother, mimi nakwambia mmoja ya shabiki wa Yanga ambaye alikuwa anawacharua watu wa Simba ni Dosa.
Kweli.
Na mimi nishapiga bato na mashabiki wa Simba kweli kweli.
Kisugu.
Nataja vyuma hivyo.
Bana pale station mpaka kina mzee Masatu.
Kina mara moja, kina Masatu, kina mzee Saidi. Hao wote walikuwa mimi naika nao bato na wanapoa. Lakini kwa kuwa mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, ndio Nasoro alivyokuja.
Bwana. Kuna kitu hapa nimepenyezewa bwana.
Kitu gani? Unasemaje?
Ndugu yangu kameramani fundi mitambo Fabiano JR, mtu bingwa kabisa, kaona tupite na story. Bwana, tunaona hapa kwenye ukurasa wa Instagram wa Mchome aliweza kwenye comment hapa, kwenye comment Mchome alicomment kwenye page ya Engineer Hersi akasema rais wa Makombe, ameandika rais wa Makombe sema nini? President mwakani tena inshallah. Hapa chini rais wa klabu ya Yanga akajibu inshallah mwanangu wa damu. Kumbe hawa marafiki bwana.
Hakuna mtu bingwa sana kama Engineer Hersi. Sana.
Uje ku comment
Yaani moja ya mtu ambaye kwanza nimwambie na anapaswa kujua kwamba Dosa anaishi Kigamboni.
majirani jimboni mtaani kwake kuna kula yake.
Kwa hiyo sasa neno dogo tu niseme, inawezekana ikawa kupitia Young Africans kukutana na Hersi ni jambo gumu.
Yeah, sure.
Lakini nitatumia ofisi ya mbunge kwenda kukutana na Engineer Hersi. Alafu nitamwambiaje? Nitamwambia mwanangu mmoja in charge pale. Anaitwa
Anaitwa nani?
Hatari.
Anaitwa Hatari. Anaitwa nani Dosa?
Yaani unajua nimecheka sana. Yaani siku yani ile engineer anakwenda kuchukua ile fomu. Alafu inatoka kwamba mimi nagombea ubunge Kigamboni. Mimi nimenyanyua mikono juu nikasema alhamdulillah.
Shukuru Mungu engineer kugombea ubunge.
Nimeshukuru Mungu kwa sababu mimi niliwahi kwenda kuomba kukutana naye makao makuu ya klabu. Nilikwenda
Mwanao Mchome. Wewe mnajuana.
Umeona vizuri? Nilimwomba mtu mmoja pale klabu, naomba kukutana na engineer, akaniambia huwezi kukutana naye.
Wewe tena shabiki mkubwa.
Nikamwambia sio kesi. Kwa hiyo nilivyotoka lile tangazo
Kasema hapa hapa atakuja tu.
hapa hapa
Sikatia nia.
sikatia nia na mamba Dosa yuko Kigamboni, simesha.
Atakuja. Kigamboni majirani. Ona kabia juu.
Mimi akabia kule.
Kuda dadeki.
Namwambia engineer, kuna watu wako mimi amenikataa pale.
Hataki niingie ndani.
Huku je? Na hao watu sasa wanaishi Mbagala, wanaishi Majoe, au siani kabisa na kura yake.
Na kula yao.
Na inshallah nitamwomba engineer kama itampendeza, tutaungana kwenye hili.
Ukamsupport.
Tutaungana. Sababu mimi jimbo langu nalijua lina changamoto nyingi.
Sawa.
Lina changamoto nyingi. Nilikuwa natamani apate mtu ambaye na mimi pia ninaweza nikamwambia jambo akanisikia. Engineer ana nafasi hiyo.
Unaona anatoboa.
Hakuna kazi ngumu kwenye maisha kama kuongoza Taasisi za Yanga na Simba. Achana na majimbo. Kama ameiongoza Yanga na amefanikiwa miaka mingapi? 4. Wai Kigamboni.
Kwa mnajivunia.
Njia nyepesi ya kukutana naye kule.
Sawa. Dosa, hapo hapo kwenye nafasi ya yeye kugombea, wapo wengi ambao wanasema kwamba kama Engineer Hersi atagombea katika klabu ya Yanga, atagombea kuwa nafasi ya ubunge, basi pale klabuni anaweza kaondoka, na kama engineer ataondoka, watu wanasema tayari sasa ule utawala wa Yanga unawenda kupotea rasmi.
Yaani kwamba sheria haimruhusu au anaamua kuondoka kwa matakwa yake.
Watu wanasema atakuwa mbali, atakuwa kwenye majukumu ya ubunge.
Unajua maswala kama hayo lazima watu wawe na majibu nayo. Anaondoka, sheria haimruhusu ama vipi? Kama sheria inamruhusu basi anaweza akaimili kote kote. Sababu mfano mzuri mdogo tu, waziri wa fedha ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga. Je, kazi zake huko serikalini haziendi?
Na ni mmiliki wa Singida Black Star.
Na ni mmiliki wa Singida mlezi. Ni mmiliki au ni mlezi?
Anasema alinunua.
Huko sipo.
Basi mlezi.
Lakini kazi zake zinakwenda ziendi?
Ziko superb kabisa.
Eh?
Ziko vizuri.
Yupo huyu nani mwingine mbunge wa Kinondoni?
Basi Tarimba.
Eh. Si mjumbe wa kamati tendaji ya Yanga na KMC kule.
Na mambo
Maisha yanakwenda endi.
yako vizuri. KMC ipo kama nani?
Nafikiri atakuwa kama vile mlezi. Yeah. Kama sio mlezi basi atakuwa ni mkurugenzi, kitu kama hiko. Sina majibu ya moja kwa moja.
Na hapo tunapiga mahesabu ya juu juu, tunakisia.
Yeah. Tunakisia, yeah. Mimi naamini kama ikitokea engineer anapata nafasi ya ubunge, mimi naamini ataendelea bado kuiongoza Yanga.
Na bado nafasi anayo.
Ipo kubwa. Kwa sababu lengo la sisi kama mashabiki na wanachama ni furaha.
Enjoy.
Na ametuletea furaha.
Mnapepea wananchi.
Tumempiga mnyama.
Umefurahi Dosa?
Kufungwa mnyama.
Umefurahi?
Bwana, anaweza kunywa soda.
Kunywa. Hilo umefurahi?
Kufungwa mnyama.
Mbona kama vile sauti kifua kimekuwa kigumu kukubali. Umefurahi mnyama kufunga?
Kufungwa mnyama. Mnyama mimi ni mtani wangu. Sema tu bahati mbaya kuna watu hawanielewi baadhi yao. Lakini brother, hakuna siku ambayo mimi nimekwenda kuiangalia mechi ya Simba ikianza bila bila. Ili mimi niende kuiangalia mechi ya Simba basi kashatanguliwa goli moja.
Nje ya uwanja
Huku yani nisikie kwamba Simba anaongozwa moja, mimi ndo nakwenda uwanjani.
ndio unaingia uwanjani. Iko mara ya kwanza.